Akifunga mafunzo ya mawasiliano kwa njia ya mtandao kwa skauti wa Zanzibar, amesema mafunzo hayo yatawajengea uelewa katika kupambana na masuala ya udhalilishaji.
Najua imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mumefanya jitihada kubwa sana mlizozitekeleza, ingawa mlifanya katika mazingira magumu. Naona mazingira magumu mliokuwa nayo, msichoke, pambaneni, pambaneni, pambaneni. Mkipambana nyinyi, tunajua kwamba tuna akiba, tuna dhamana ya kukuwekeni nyinyi katika msimamo uliokuwa madhubuti, na tunakuahidini hatutokutupeni.
Mkufunzi wa mafunzo ya mawasiliano kwa njia ya mtandao Juma Richard amesema lengo la kuwapatia mafunzo vijana wa skauti ni kuwawezesha kujua kutumia vifaa vya mawasiliano ikiwemo redio na internet.
Ijumaa jioni, kabla ya kambi kuanza, vijana scout wanapewa mafunzo namna gani ya kuwasiliana na scout wenzao kwa kutumia hivyo vifaa vya mawasiliano ya redio na mawasiliano ya internet. Kwa hiyo wakishapewa hizo ABC tunaita, baadaye sasa scout wanatakiwa wajiendeleze, hayo mafunzo yaendelee na hizo program ziendelee.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema elimu walioipata imeweza kuwajengea ujasiri wa kutumia vifaa mbalimbali vya mawasiliano ya internet na redio.
Air ni mawasiliano kupitia njia ya mtandao, japo ya radio call na mengineyo. Lakini nimefarijika sana kujifunza mafunzo haya kwa sababu wanafunzi wangu walikuwa hawafahamu na mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu. Lakini kupitia haya mafunzo ya Get and Jot nimefahamu, na nawashukuru sana viongozi kutoka Tanzania Bara kwa kuletea mafunzo haya mwaka huu hapa Zanzibar. Nimefarijika sana.
Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.